AM Online TV.
Kuna jambo linaendelea kimya kimya kwamba ati pale baina ya Terminal 3 mpya airport iliyojengwa ile na ile Terminal 2 pale katikati paanzwe ujenzi wa Terminal 2 ambayo baadaye na ili Terminal 2 liloko sasa jengo lake litavunjwa paunganishwe. Sasa sisi kama tulivyowahi kusema mara nyingi, hatuna tatizo kama makusudi ni kuleta maendeleo. Tunachokataa ni kutumia kifuniko cha maendeleo kuwadhani Wazanzibari wapumbavu ili wakubwa kutafuna pesa za Wazanzibari. Jengo hili au mradi huu unaoambiwa Terminal 2, taarifa tulizonazo tayari keshapewa kampuni ya ujenzi ya Esteem, wala sio tabu kuitaja. Hakuna zabuni iliyotangazwa, hakuna tenda iliyotangazwa. Na mara nyingi tukiuliza huambiwa kwamba kuna dharura. Serikali hii ni ya dharura tu siku zote, sababu kwenye dharura ndio kwenye ulaji. Na tunaambiwa mradi huu kwa kuanzia unakwenda kutumia dola milioni 30. Sasa mimi wiki nzima hii napitia vitabu vya budget ya Wizara ya Uchukuzi, Mawasiliano na Usafirishaji. Sikuona kama kuna mradi umetengewa fedha wa Terminal 2. Kilichotajwa kwamba kungekuwa na upembuzi yakinifu wa mradi wa Terminal 4. Na ukenda katika makisio Terminal 2 pameandikwa 0000 kwamba hakujawekwa kitu. Sasa hizi dola milioni 30 zimetolewa wapi? Lakini katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu ambayo tumeinukuu mara nyingi, umekuta miradi kadhaa ya fedha ambazo Mama Samia alitupa Zanzibar kwa mapenzi makubwa haijapata kutokea tangu muungano umeundwa. Mkiona hao wanajisifu wamejenga hospitali sijui 11 ya mkoa, hakuna pesa moja SMZ. Fedha imetoka kwa Mama Samia kwa mapenzi yake kwa Zanzibar, bilioni 230. Lakini pesa zile zilipoletwa hapa zimefisidiwa kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu ya serikali.
AM Online TV.